Touch the boo, see money for buy like swimming pool. Yeah, you dey give me wisdom wey be cool. Baby, anything you want to make I do, I do. I never tired about you, my boo. My boo, my boo. Oh yeah, our master.
I have a dream, a song to sing, to help me cope with anything. If you see the wonder of a fairy tale, you can take the future, even if you fail. I believe in angels, something good in everything I see. I believe in angels. When I know the time is right for me, I'll cross the stream. I have a dream, oh yeah. I have a dream, a fantasy, fantasy to help me through reality. In my destination makes it worth the while.
You give your love to someone else and share your dreams with me. Sometimes the very thing you're looking for is the one thing you can't see. But now we're standing face to face. Isn't this world a crazy place? Just when I thought our chance had passed, you go and save the best for last. La da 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 da. Sometimes the very thing you're looking for is the one thing you can't see. Sometimes the snow comes down in June. Sometimes the sun goes round the moon. Just when I thought our chance had passed, you go and save the best for last. You went and saved the best for last. Yeah.
There's only you in my life, the only thing that's right.
My first love, your every breath that I take, your every step I make.
And I want to share all my love with you. No one else will do.
And your eyes,
Your eyes, they tell me how much you care. Oh, yes, you will always be my endless love. Two hearts, two hearts that beat as one. Our lives have just begun.
Forever,
I'll hold you close in my arms. I can't resist your charms.
And love,
Oh, love, I'll be a fool for you, I'm sure.
You know I don't mind.
Oh, you know I don't mind. 'Cause you mean the
Peperusha kitambaa chako hewani, ishara ya kusalimiana na kutakia amani usiku wa leo. Weka kigelegele chako vizuri mwanamke. Wape vigelegele wazazi. Tule. Jiachieni kidogo. Tucheze na wazazi. Wape vigelegele familia ya Mwaipungu. Ajile. Wanyakyusa wote tuje tucheze na wazazi. Wazazi msimame tafadhali. Kusema wazazi, I mean familia nzima tusimame. Wageukieni wageni waalikwa tafadhali. Familia ya Mwaipungu wageukieni wageni waalikwa. Watazameni wageni waalikwa tafadhali. Waheshimiwa wageni waalikwa tuliokamata vitambaa vyeupe, twende tusalimiane na wazazi tukiwatakia amani usiku wa leo. Punga mikono kwa ajili yao, weka kigelegele kizuri namna hiyo. Amen tena amen. Kwa heshima kubwa nikuombe baba na mama, sogea hapa. Baba na mama mje studio walete. Baba na mama njoni hapa. Wapeni vigelegele vizuri. Vigelegele kwa mama haya. Wapi vigelegele wageni waalikwa? Amen tena amen. Waswahili wanasema raha jipe mwenyewe, ukisubiri ya kupewa ina gharama. Mzee simama kwenye kapeti jekundu. Inueni mikono juu, ishara ya kuwashukuru wageni waalikwa hao waliofika usiku wa leo ndani ya ukumbi. Wapigieni vigelegele vizuri tafadhali. Sambamba na hilo, twende mtuletee wageni wetu familia ya Ngogo kutoka milima ya Uwanji. Studio wapeleke namna hiyo wanapoenda kuwakaribisha wageni wetu usiku wa leo. Wape vigelegele familia ya bwana bibi harusi. Wapeni vigelegele vizuri wazazi hawa. Sambamba na hilo, waheshimiwa familia ya Mwaipungu msimame. Familia ya Mwaipungu tusimame. Familia ya Boaz, takieni amani. Punganeni mikono familia hizi mbili. Wapeni vigelegele vizuri tafadhali. Sambamba na hilo, niwaombe familia ya bibi harusi wageukeni wageni waalikwa tafadhali. Watazameni wageni waalikwa. Geuka kabisa watazame wageni waalikwa. Waheshimiwa wageni waalikwa tuliokamata vitambaa vyeupe na kina mama tunaojitambua tumekuja na vigelegele. Twende tuwapokee wazazi hawa, pungeni mikono na vigelegele tafadhali kwa ajili yao. Amen tena amen. Nikuombe mzee Boaz, njoo na mkeo. Kamata mkono wa mkeo baba. Kamata mkono wa mkeo. Sio akakuibia leo. Njoo baba. Twende. Twende Mwaipungu. Wanafamilia mbele unaangalia nani wakali. Twende studio. Tucheze na wazazi dakika moja.
Waalikwa, tupige vigelegele vizuri kama tunabarikiwa. Sambamba na hilo,
Your house double, double. Your car double, double.
wapeni vigelegele mabeti basi. Twende.
Let me hear you shout! 2, 3, 4, 3, let's go! Are you ready? Are you ready? Are you ready?
Wape vigelegele wanawake. Sande wako. Vizuri na vigelegele. Ama kwa hakika vijana mmependeza, atakayesema mjapendeza ni mganga wa kienyeji peke yake. Waheshimiwa wageni kwa mabibi na mabwana, waheshimiwa wazazi pande zote mbili, tafadhali ninaomba tusimame tuweze kumpokea Esther mtoto wa Boaz Nguku aliyepata neema ya kuolewa na kijana wetu Bariki mchana wa leo. Tafadhali naomba tusimame tumpokee Esther.
Burudika, walifurahi kusikia umeharibikiwa, ndo wakatangaza hautoinuka, maana walijua ukisimama wewe ni nani, walijua ukisimama wewe ni mtu mwingine.
Twende wadhamini.
Eti kwa nini wewe ubaki huku wao wana vyeo sawa? Walikusaidia kwa shingo upande, kama ilikuwa busara wasingekudhalilisha. Walizoea kila jambo jema hutoka kwao tu, walobobea wamewekwa kando.
Roho Takatifu. Amen. Moja kwa moja twende tumlete Mheshimiwa Bariki pamoja na mwenzi wake ambao kwa hakika wamependeza. Nikuombe wewe uliyekaa usimame sasa. Asante studio. Aburi, asante. Esther umelazimishwa kuolewa na Bariki vipi? Eh? Bariki, weka mkono kwa mkeo. Kuna mabati na sugu naona wanamvizia vizia mkeo. Esther, jiachie na mmeo. Mme wako wa maisha. Studio, sema nao, make sure you smile. Studio, walete marufuku namna hiyo. Twende. Esther, jiachie na mmeo. Twende Bariki.
Hongereni sana kwa kupata vijana hawa ambao wana utulivu wa kutosha. Mheshimiwa Esther, mgeukia mmeo, mwambie asante Bariki kwa kunioa. Mwambie mmeo, mwambie. Wapi vigelegele wanawake msiokuwa na wivu? Amen tena amen. Bariki, umepata mke. Mwanamke huyu akibadilika ni wewe umembadilisha. Kwa heshima kubwa nikuombe bwana harusi pamoja na bibi harusi, inueni mikono juu, ishara ya kumshukuru Mungu na kututakia amani usiku wa leo. Pungeni mikono juu, wengine walikopeperusha kitambaa, wape kigelegele kizuri namna hiyo, waheshimiwa wazazi. Amen tena amen. Kwa kuwa muda si rafiki sana, twende tuilete kamati yetu iweze kufanya ufunguzi wa hafla hii. Studio, ilete kamati inayoongozwa na Mheshimiwa Ambakisye mtoto wa Manase Mwakifyongo. Studio, ilete kamati yetu namna hiyo. Vigelegele kwa kamati yetu nzito. Amen tena amen. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu na maneno ya utangulizi na baadaye uweze kufungua hafla hii na ukiweza itambulishe kamati yako kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu.
Bwana Yesu hoye! Haleluya, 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 haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Asante. Mimi naitwa Ambakisye Manase Mwakifyongo, mwenyekiti wa kamati hii ndogo ambayo imefanya ukumbi huu uwe hivi. Ninapata shida kidogo kuongea Kiswahili kwa sababu sio Mswahili. Nguti ndaga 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 mtunosisye twebanya Mwaipungu, ndaga mtunosisye twebanya Malopa, kwa sababu hakuna mtoto ambaye anazaliwa na mzazi mmoja, lazima wawili, alafu baadaye kinakuwa kitu kimoja. Mungu awabariki sana wote mliokusanyika hapa. Niseme hivi kwamba tunawakaribisha kama kamati, tunawakaribisha sana sana kwenye sherehe hizi. Lakini kabla ya yote, mimi ni mchungaji mdogo na ni mzee wa kanisa wa makanisa yote hapa Mbeya mjini. Ninaye mchungaji ambaye tuko naye kwenye kamati na pia ni mlezi wa bwana harusi. Naomba mchungaji pale ulipo, asante, barikiwa sana. Basi huyu ndiye atakayetufungulia rasmi kwa neno jinsi atakavyojisikia mwenyewe. Asante,
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe unastahili sifa na utukufu. Tunakutukuza kwa tukio hili, maana ni wewe umelifanya litimie. Kwa jina la Yesu, tamalaki mahali hapa. Kwa damu ya Yesu, miliki mahali hapa. Kwa uweza wa Roho Mtakatifu, tunaomba baraka zako. Sherehe hii ibarikiwe kwa jina la Yesu tumeifungua. Amen.
asante, asante, asante sana. Hao na kamati kama mnavyoona ni kamati ndogo, lakini ilikuwa inafanya mambo makubwa sana ikishirikiana na familia. Hata hivi wengine, kuna ndege imekwama pale Morogoro wakati nakuja, kwa hiyo wameshindwa kufika mapema, lakini tunawategemea kwenye saa 2 watakuwa wamefika hapa.
Wasubirie kidogo mpendwa. Asante sana. Ehe. Kwa hiyo naomba mwenyekiti
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nawapenda katika jina la Bwana. Amina. Mimi naitwa Mrs. Malopa, mwenyekiti wa mapambo. Ukumbi umependeza, hujapendeza? Haleluya.
Asante sana, asante sana MC. Mimi ni katibu wa mapambo. Mapambo wa huyu dada. Maharusi wamependeza, hawajapendeza? Ni kazi yangu. Mimi naitwa Mama Gladi, niko napatikana Nyerere. Asante sana sana, karibuni sana sana. Asante sana.
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Asante. Naitwa Prince Pius Mainda Pribadi, mjumbe wa kamati. Asante.
Askofu huyo.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Ruben Benson wa Kilama, nimekuwa mwombezi pia wa kamati hii na harusi hii katika kamati hii. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Subira Andrea Mwakanyamale. Mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa vinywaji. Vipi jamani, nimefeli? Sawa sawa sawa. Vingine bado kama kuna mtu anahitaji.
Naitwa Mrs. Mselela, mjumbe.
Kwa jina naitwa Mrs. Malopa mkubwa. Maana yule mwingine utakuwa kwa kazini kwa mjumbe. Asanteni, Mungu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Felista Oweni Mwachala. Mimi nilikuwa mtunza hazina wa kamati.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana kwa kuja. Mungu awabariki. Kwa jina naitwa Happy Mwakangare. Mimi ni mwenyekiti wa chakula, mchakula mtasaza. Karibuni.
Sifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Baru, mimi ni mjumbe wa kamati.
Amen. Floor manager wetu usiku leo. Na huyu ndiye floor manager wetu usiku leo. Pongezeni kwa vigelegele vizuri tafadhali. Na atakuwa akiendelea kuandikisha vikundi kwa ajili ya zawadi, atakuwa pale mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tuipongeze kamati kwa kazi nzuri na kufungua hafla hii kwa makofi mazuri na vigelegele. Studio, ninaomba utoe kamati tuweze kuendelea na matukio mengine. Twende studio. Amen, tena amen. Twende tumlete mtaalamu wa keki Mr. Bariki pamoja na mwenzi wako, karibuni kwa meza ya keki. Studio, wapeleke namna hiyo tafadhali. Amen, tena amen. Bariki, nisikilize askofu wa ibada. Jenga tabia ya kushika mkono wa mkeo na jenga tabia ya kumweka mke wako kushoto kwako. Mweke mkeo kushoto baba. Zulia jekundu, bariki na mkeo. Asante studio. Waheshimiwa wazazi wa Bariki anakuja na mgeni. Ninaomba mumpokee, lakini anapokuja anakuja na zawadi. Utaipokea zawadi na baadaye Bariki utatambulisha mkeo kwa ndugu zako na baadaye utatambulisha ndugu zako kwa mke wako. Studio, peleke bwana harusi na mke wake namna hiyo. Wanyakyusa vigelegele wapi basi? Wanyakyusa peni vigelegele mtoto wa Kiwachi huyu. Asante studio. Esther, washike mikono. Anza na Nigeria huyo. Wapi vigelegele wanawake? Bariki, wape mikono wazazi wako. Wape mkono. Pongezeni Bariki kwa vigelegele basi. Asante studio. Esther na Bariki, waliosalia upigeni mikono. Wapi vigelegele Wanyakyusa? Nimemsikia dada mmoja anasema tumepata wifi. Mumtunze wifi yenu. Bariki na mkeo, kamata mkono, njoni kwenye zulia jekundu. Kamata mkono mkeo, njoni. Esther nimemuelewa. Mpeni vigelegele Esther jamani. Sorry. Pokeeni zawadi nyingine. Familia ya Mwaipungu tukae. Familia ya mzee wangu Ngogo tusimame. Mmepata jembe, vijana wanasema. Mmepata kijana wa kiume ambaye ni mtumishi wa Mungu. Bariki na Esther, nendeni nyumbani mkawasalimia wazazi, lakini msiende mikono mitupu. Studio yako upeleke marusi wangu namna hiyo. Twende. Wapi vigelegele wanawake?
Ahadi zake zote kweli na amina, nimemwona akisema ndio, hakuna wa kumpinga, akikubariki hakuna wa kunyang'anya, akikuahidi kwa wakati
Asante studio. Bariki na mkeo, waliosalia wapungeni mikono. Wapi vigelegele wanawake? Asante. Asante.
Haleluya. Yesu ni Bwana.
Na baadaye utambulishe ndugu zako kwa mke wako. Tumsikilize mheshimiwa bwana harusi kwa nafasi ya kufanya utambulisho. Bariki, karibu.
Halo, wazazi wangu, ndugu zangu, wadogo zangu, kaka zangu na ndugu zangu wote.
Hello.
Huyu ni mwanamke wa maisha yangu.
Wapi vigelegele wanawake?
Utambulisho wangu kwenu hasa ni kwamba nimepewa na Mungu.
Amen. Na kitu Mungu akikupa ya kupasa kukitunza. Endelea.
Muona mama anacheka. Nafurahi kuona ndugu zangu wana furaha kwa kuwa walikuwa wananiombea kwa Mungu nipate mke. Mke wangu. Hawa ndio ndugu zangu, wazazi wangu. Kama mimi nilivyo huru kwao, na wewe kuwa huru vile vile.
Wapi vigelegele wanawake?
Anaitwa jina zuri.
Eh?
Anaitwa Rasmi. Anaitwa Esther Bariki Mwaipungu Mabano Mwambije.
Wapi vigelegele?
Asante.
Okay, endelea kuwatambulisha ndugu zako kwa mkeo ili
Baba yangu na mama yangu, naomba msimame.
na wapunge mikono.
Wamewapungia mikono kwa tabasamu zao. Hao ndio wazazi wangu walionilea mpaka nimefika mahali hapa. Asanteni sana wazazi wangu, nawapenda. Pia shangazi zangu, naomba msimame kwa sababu mmependeza sana. Naomba msimame shangazi. Hawa ndio shangazi zangu, nawapenda sana. Bado wajomba zangu, naomba msimame wawaone, maana tena nyewe msimame, mmependeza kwa kweli. Hao ndio wajomba zangu mimi.
Bariki. Utambulisho unamtambulisha mkeo, sisi tunaofahamu.
Mke wangu, kuna mamkubwa zangu hapa nao, naomba wasimame. Umeona wote mamkubwa zangu. Huyu wenu. Mamdogo zangu, naomba msimame. Wadogo zangu, naomba msimame. Au ndio wifi zako, shemeji zako.
Mawifi eh?
Shemeji zangu, naomba msimame.
Abduli.
Huyo shemeji yangu ananipenda, ndio maana amekuja, japo mtoto amelala usingizi. Babu zangu, naomba msimame. Babu, usikae kwanza babu, simama kwanza. Kwa sababu ni neema kuwa na babu. Naomba usimame babu. Yule ndio babu yangu ambaye mimi nadeka kwake.
Na Esther ni mchumba wa Bwana.
Kaka zangu, naomba msimame. Kaka zangu, huyu ni shemeji yenu. Dada zangu, hawa dada zangu, ila mimi sio Mmasai, ni Mnyakyusa piwa. Kwa hiyo nashukuru. Kama nimekusahau naomba unisamehe. Baki mjomba wangu, njoo mjomba, njoo. Mjomba.
Lakini nyewe mnajua kwa nini nimesahau. Kwenye umati mkubwa kama huu hata wewe ungeweza kusahau. Nimewasahau watu ambao tunashinda muda wote almost, yani 24 hours. Tunakuwa pamoja. Hawa ni wafanyakazi wenzangu. Nashukuru, asante kwa utambulisho huu.
Peni makofi mazuri na vigelegele bwana harusi kwa utambulisho mzuri.
Samahani. Samanini jamani. Nimesahau mtu muhimu ambaye ni mzazi wangu wa kiroho. Wazazi wangu wa kiroho wako wengi hapa. Naomba mapasta hawa ni wazazi wangu. Hawa ndio ambao watanifanya nifike mbali. Nawapenda sana na ndio walioniombea mpaka nimefika hapa. Nashukuru kwa maombi yenu. Natambua thamani yenu. Sina cha kuwalipa, Mungu atawalipa.
Amesahau kusema endeleeni kumwombea.
Amen.
Umemaliza bwana harusi. Asante sana. Tumpongeze bwana harusi kwa utambulisho mzuri, kwa makofi mazuri na vigelegele. Amen tena amen. Nikuombe Madam Esther, fanya utambulisho, mtambulishe mmeo kwa wazazi wako na baadaye watambulishe wazazi wako kwa mmeo kwa makundi. Karibu bibi harusi.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, huyu ndio mume wangu niliyemchagua. Napenda kuwatambulisha baba na mama, naomba msimame. Shangazi yangu, naomba usimame. Na mdogo zangu, naomba msimame. Na mdogo zangu, naomba msimame. Dada zangu, naomba msimame. Kaka zangu, naomba msimame. Wifi zangu, naomba msimame. Binamu zangu, naomba msimame. Nadhani nimemaliza.
Mpeni makofi mazuri na vigelegele bibi harusi kwa ajili ya utambulisho mzuri. Mheshimiwa Bariki, malizia waliosalia nyuma yako. Watambulishe tena.
Wasimamizi wangu wetu, naomba msimame.
Vigelegele kwa wadhamini wa ndoa hii takatifu. Pigeni mikono wadhamini.
Nashukuru sana kwa sababu furaha yangu tunashare pamoja. Yeye ndio mlionisindikiza nimefika mahali hapa. Nawashukuru sana. Asante.
Peni vigelegele vizuri, Bariki. Amen tena amen. Studio. Turudi kwenye meza ya keki sasa. Mtaalamu wa keki, endelea kutoa maelekezo. Ikiwa ni ishara ya kumshukuru Mungu kwa tendo jema alilofanya maishani mwenu. Taratibu mtashusha kisu, mtakata hiyo keki. DJ Kaburi, unalipi la kuombea maharusi hao? Wanawake wapigeni vigelegele vijana hawa.
Kata Esther. Peni vigelegele Malkia huyu.
You're still the one I love. Yeah. Looks like we made it. Look how far baby.
Kata kata tu Esther, usiogope.
We might have took the long way. We knew we'd get there someday. They said
Bariki, endelea kumwombea mkeo.
they'll never make it, but just look at us holding on. We're still together, still going.
Wakati huo na vikundi tunaendelea kumwona mfalme pale nyuma.
Still the one I run to, the one that I
Amen, tuendelee. Duli. Bariki. Ulikuwa unatazama kwa makini sana mkeo anapokata vipande vya keki. Hebu kile kipande ambacho unataka ukitumie, zungumza na mkeo. Nataka nione mnazungumza na mkiitumia vizuri kamera yetu ya Kyando Clear Image inayopatikana hapa hapa Uyole. Endelee kuchagua vipande mnavyotaka kuvitumia. Esther, zungumza na mmeo. Bariki, usipozungumza na mkeo watapatikana wa kuzungumza naye. Wanawake wanataka mazungumzo. Safi kabisa. Wapongezeni maharusi yao kwa vigelegele vizuri. Asante sio? Abduli, Esther, kamata kile kipande ambacho mmeo amekichagua. Bariki, kamata kile kipande ambacho mkeo amekichagua. Mambo yote ni hadharani, njoni kwenye zulia jekundu. Mwakomeshe wale ambao walipita njia za panya. Ile staili mliojiandaa mkalishane sasa. Twende. Wapeni vigelegele vizuri. Tafuna kwa kutazama kamera yetu ya Kyando Clear Image. Tafuna Bariki. Esther, pole. Asante studio. Bariki. Esther, pongezane, geukianeni, kila mmoja amshukuru mwenziwe, sio? Studio. Wapi vigelegele wanawake? Asante sana. Sawa. Asante studio. Wadhamini wa ndoa chap chap kwenye meza ya keki. Wadhamini wa ndoa haraka haraka kwenye meza ya keki. Twende pata. Twende wadhamini wa ndoa. Asante Abduli. Ninyi ni wakongwe wa ndoa, endeleeni kupongezana. Ndoa yenu imekuwa mpya leo. Baba na mama wabariki chap chap kwenye meza ya keki. Studio, maneno yao yaendelee kwa hewani. Asante studio. Nimeita baba na mama wabariki. Twende tukumbushie miaka 47 tuliofunga ndoa. Studio, haraka, twende studio. Asante studio. Bariki, endelea kujifunza wanandoa wanafanya nini. Twende baba na mama. Twende mzee Mwaipungu. Wapi vigelegele wanawake? Wapeni vigelegele vya kutosha.
Hata nikiwa na sali, unajua namaanisha, sio kama tenda wema.
Asante studio. Asante studio. Nimemsikia mzee Mwaipungu anasema kula baby, kula baby, usipokula na kuchapa vibao. Studio.
Twende mzee Boazi na mkeo. Mama Esther vipi? Msogelee mmeo. Ehe. Chagua kingine, chagua kingine. Twende. Pastor and your wife, welcome. Mr. Innocent with your wife, welcome. Kama umekuja na mke wako haraka haraka njoo, ofa ya MC imeshuka. Ofa ya MC, kama umekuja na mmeo njoo haraka haraka, twende. Mzee Boazi twende. Abduli ngoja, Abduli ngoja. Mzee Boazi ukututeleleza Mzee Boazi. Haya twende, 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 twende. Unajua kwa nini hao wazee wamefurahi? Walipewa mali za kutosha. Bariki akiondoka pale adaiwi. Wawanji wangu msiondoke, msimame hapa. Pastor and your wife, karibu. Twende na talaka. Abduli. Kwa mbalimbali. Ngoja Abduli, Innocent pamoja na mkeo, twende. Ngoja Abduli. Nyimbo hii inaruhusu mchungaji na mkeo kwa kakae. Mzee Mwekundu mgeukie mkeo. Geukianeni. Bariki. Mama vipi unamkimbia baby? Bariki mgeukie mkeo. Wadhamini wa ndoa hii geukianeni. Nenda kwa mke wako baba. Innocent, where are you going my friend? Stand there with your wife. Hao wasomi hapo kwa Kiingereza. Mgeukie mkeo, geukianeni, geukianeni. Kila mmoja mgeukie mke wake. Abduli, una lipi la kuambia wanandoa hawa? Twende sio? Twende Bariki. Wanyakyusa vigelegele wapi? Wapi vigelegele wanawake? Asante sana Sidi. Warudishe Abduli. Twende tunarudi. Twende tunarudi. Asante studio. Wengine wamezoea kutumia usafiri kurudi kwa miguu, wacha warudi kwa miguu. Hakikisha una kinywaji mikononi mwako tafadhali. Hakikisha una kinywaji mikononi. Twende tufungue champagne. Twende tugonge cheers na maharusi wetu. Kwa heshima kubwa ndani ya ukumbi tuko na MC namba 1. Yeye alipata neema ya kuonesha sherehe ya nyumbani. Sherehe hii mimi nimeendesha kaka yake MC mtoto wa mfalme. Twende tumlete sister pale, njoo mfungue champagne. MC namba 1 pamoja na dada wa Mama Grand 3G Saloon. Njoo tufungue champagne. Champagne ziko pale. This is non alcohol, haina kileo. Kamata champagne, twende tufungue champagne. Wazazi tusimame tafadhali. Wazazi pande zote mbili tusimame. Waheshimiwa wageni waalikwa tusimame, na unaposimama hakikisha una kinywaji. Twende tusimame.
Everything double, double, promotion double, double, your money double, double, your house will double, double, your cars double, double. Somebody scream! Hallelujah! In the morning when I wake up,
Wawili wawili, lakini ukimgeukia mtu ambaye anakudai mwambie sio wakati wa kudaiana madeni, ni wakati wa cheers. Na mashaka sana na waliokaa hata kwetu hapo. Naomba tusimame, geukiana wawili wawili, kila mtu amgeukie mkewe, kila mtu wadhamini anayedhani anapaswa kumfuata mwenzie amfuate, na msimame sehemu ambayo mtaonekana, kama leo tutapata kila hisi. Uncle from Nigeria. Na inua juu glass, inua juu kinywaji chako. Tugonge cheers wawili wawili. Moja, mbili, tatu. Cheers! Kunywa kinywaji, kunywa kinywaji, kunywa, kunywa kinywaji, kunywa kinywaji. Kunywa tena baridi. Wazazi wa bwana harusi, njoo tugonge cheers. Twende wazazi wa bwana harusi. Twende wazazi. Twende wazazi. Jamani, wazazi kwanza, wazazi kwanza. Weka foleni hapa, wazazi kwanza. Twende wagonge wazazi. Wanyakyusa wazazi, twende. Twende tugonge cheers na maharusi wetu. Twende wazazi wa bibi harusi. Twende wageni waalikwa. Wamethibitisha macho. Sikia.
Lakini moyo nakataa, nimeamini kikulacho ni yule unaona anayekufaa. Nilifumba mboni zangu kwa wengine nimuone yetu, nikamwaga jasho langu japo kidogo nile na yeye tu. Mwambie arudi basi lawama.
Vigelegele wageni waalikwa.
Umenikuta mimi yani.
Floor manager endelea kusogea.
Nimechelewa kutoka Uyole yani. Talaka hii. Narudi nyumbani yani.
Floor manager happy. Twende tu tunarudi wageni waalikwa. Floor manager unasogea. Kwa tunarudi wageni waalikwa. Tuliwarudishe. Asante studio. Asante studio. Asante. Usipokuwa makini hapa unaweza ukafeli. Wengine mtarudi kwa usafiri binafsi. Hebu tujipongeze kwa vigelegele vizuri wageni waalikwa. Amen tena amen. Wadhamini wapokeeni maharusi wangu glass. Ziwekeni pale. Mameti, tunaomba tusimame kwenye meza ya zawadi. Mameti, tusimame kwenye meza ya zawadi. Njoo. Wewe wageni waalikwa. Wewe wageni waalikwa wote.
Surprise! Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Kwenye nyumba ya Mungu nimekuja na maua. Mahali hapa nimekuja na maua. Kwenye makutano haya nimekuja na maua. Yo yo yo, nimekuja na maua, maua ya thamani.
Asante sana studio. Amen. Naanza kuita vikundi na nitasoma vikundi vyote, mtakuja kwa usafiri mmoja. Amina. Naisoma vikundi. Okay, studio waleta hawa. Waleta hawa studio.
Kundi wafanyakazi wa hospitali ya mkoa na CTC, wafanyakazi wa hospitali ya mkoa na CTC. Nyuma yao wawepo wafanyakazi wa hospitali ya rufaa. Nyuma yao wawepo dada zake Bariki. Baada ya dada zake Bariki, mapacha wa mama Bariki wanamtunza mama Bariki. Majirani, nyuma majirani familia ya Msigwa. Nyuma familia ya Msigwa, mama zake Bariki. Nyuma mama Asante studio. Waandalie, nimekuja na maua hawa wafanyakazi wenzie na Bariki. Mama zake Bariki, ukoo wa Mwakalinga, familia ya Daudi Malopa, familia ya Owen Malopa, na baadaye nitaleta wazazi pande zote mbili na tutamalizia na kamati. Studio, ninaomba niletee vikundi vyote nilivyovisoma. Kumbukumbu imeshachukuliwa, twende tuanze namna hiyo. Abduli, walete.
Surprise! Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Kwenye nyumba ya Mungu nimekuja na maua. Mahali hapa nimekuja na maua. Kwenye makutano haya nimekuja na maua. Yo yo yo, nimekuja na maua, maua ya thamani. Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni zawadi kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni surprise kwa ajili ya Yesu. Maua yangu mazuri, maua yangu ya upendo, maua yo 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 yo. Maua haya yananukia manukato ya sifa. Maua haya ni ishara ya upendo wangu kwa Bwana. Maua yo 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 yo, maua la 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 la, maua la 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 la.
Tuendelee kuja jamani, vikundi endeleeni kuja. Rufaa twende.
Yamethibitisha macho, lakini moyo
Moyo unakataa.
niamini kikulacho ni yule unaona nikufaa. Nilifumba mboni zangu kwa wengine nimuone yetu, nikamwaga jasho langu japo kidogo niwe na yeye tu. Mwambie au pasipo lawama.
Zawadi. Lakini pia ninaomba mnapokabidhi zawadi msimfunike bwana harusi wala bibi harusi. Lakini pia Bariki amewaomba sana, anasema anawapenda, lakini anawaomba msimkumbatie mke wake. Bariki anaomba msimkumbatie mke wake jamani. Tafadhali. Unapokuja zingatia geti la kuingilia, zingatia geti letu la kutokea. Unapokuja unaingia upande ambao wapo wazazi.
Girl, it's up to you, but I dey pray you say I do. Go tell your papa, say na me dey come for you. Iyo gogo, iyo gogo, kaije na nke bishop na ega adigo. Iyo gogo, iyo gogo, kaije na nke bishop na ife adigo. Today na today, I gonna finish you go know say na me. I say today, to prove my name,
Kabla sijawaleta wazazi pande zote mbili na baadaye tumalizie na kamati zitoa maandalizi. Naomba niwalete wale waliokuwa wamesahau kuandikisha lakini wameandaa zawadi. Sijui baba wa Kabwe nani, naomba mje sasa mtoe zawadi zenu. Okay, asante studio. Wapo studio, walete waliokuwa wamesahau kuandikisha. Studio walete.
Kudharau mama, kizunguzungu, kizunguzungu kimewapata, kizunguzungu kimewapata wachawi wako wote, kizunguzungu kimewapata, walitabiri ujauzito wako miezi mitatu utaharibu mimba, kwa neema ya Mungu umejifungua, walitabiri uchumba wako.
Amen, tuendelee. Kwa heshima kubwa familia ya Mwaipungu, ninaomba mniwakaribishe kwa ajili ya zawadi. Njooni mwapongeze vijana wenu. Jamani, muda sio rafiki. Tumeita vikundi vyote hamji. Njooni basi, njooni afu niwataje. Zawadi kwako.
Kizunguzungu hicho, kizunguzungu waliokudharau wewe dada, kizunguzungu waliokudharau mama, kizunguzungu, kizunguzungu kimewapata,
Wazazi wa bwana harusi, familia, karibuni.
wachawi wako wote, kizunguzungu kimewapata, walitabiri ujauzito wako miezi mitatu utaharibu mimba, kwa neema ya Mungu umejifungua.
Na msemaji aliyemleta ni mtu sahihi kabisa. Kwanza mpongezeni kwa kuwa amependeza. Pongezeni kwa vigelegele vizuri. Sipati picha alipokuwa na miaka 25 ilikuwaje. Msemaji wa familia ya Mwaipungu, hongera sana, umependeza. You look so smart. Karibu useme kwa niaba ya familia.
Bwana Yesu asifiwe. Asante ndugu MC. Kwa niaba ya familia ya Mwaipungu, ukoo wa Malopa na ndugu wote, pamoja na zawadi hii, tuna sofa ambayo tumeshindwa kuja nayo hapa kama zawadi, lakini bado kuna kiwanja ambacho tumewakabidhi, tutawakabidhi. Hatuwezi kudanganya, sisi ni watu wakubwa, ni baba zake, tutawakabidhi pa kuweza kujenga. Asante sana.
Okay, msemaji wa familia ya Mwaipungu, asante studio. Tuambie kiwanja kiko wapi?
Hiki kiwanja kiko ng'ambo kule huku Itezi kule ng'ambo kule. Asante sana.
Mheshimiwa mwenyekiti wa Itezi, bahati nzuri yupo. Wapongezeni wazazi kwa vigelegele vizuri tafadhali. Familia ya Mwaipungu, baba na mama, twende mumchukue mzee. Studio. Hapo vipi? Amen tena amen. Twende tuilete familia wazazi wa bibi harusi. Tulete ukoo wa Gogo, nao wanazo zawadi kwa maharusi wetu. Sio walete namna hiyo. Twende.
Ameumbwa kwa ajili yako. Huyo ni chaguo lako. Huyo ni chaguo lako. Huyo ni chaguo lako. Huyo ni chaguo lako. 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 Chaguo lako.
Twende, twende wazazi wa bibi harusi. Twende wawachi. Sasa studio. Tupongeze wazazi wa bibi harusi kwa vigelegele vizuri basi. Na kwa nafasi hii nimlete, ninaona kuna zawadi zingine hazijaweza kubebwa, nimlete msemaji wa familia aweze kukabidhi zawadi walizoziandaa kwa maharusi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Waliokuwepo juzi nilikabidhi hati ya kabati, lakini namshukuru Mungu kwamba kabati lilikuwa halijafika, kwa sasa limefika, ninawakabidhi maharusi.
Asante, asante familia, wazazi wa bibi harusi kwa kabati bora lenye kiwango pamoja na zawadi zingine. Kwa heshima sasa naomba tuilete kamati nzito ya maandalizi iweze kukabidhi zawadi zao. Studio, Tendea haki kamati yetu. Twende studio.
Umenishika, Mungu umenishika, mkono wake umenishika, moyoni mwangu mimi nimeuona mkono wa Bwana, nimewaona malaika wakinizunguka, kuinuka juu yangu, lakini Mungu amenishinda.
Kamati.
Vile mitego walionitegea imewalipukia wenyewe, sasa wanalia. Walituma ajali ili niue, walituma uchawi uniangamize, lakini mkono wa Bwana umenishika. Haya, haya, Baba, mkono wa Mungu umenishika, mkono wake umenishika, nalinda, umenishika, ninapenda umenishika.
Asante studio. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu kwa ajili ya kukabidhi zawadi ambazo umeziandaa kwa ajili ya maharusi wetu. Karibu.
Asante, asante mzee. Mungu akubariki sana. Na bado tunazidi kusema kwamba tunawashukuru sana, na kama kuna tofauti ambayo ipo iwe ni ya kibinadamu, lakini mimi mwenyekiti katika harusi nilizoshughulikia kama mwenyekiti, harusi 279 sijawahi kuchakachua hata moja. Kwa hiyo tunaomba tu haya mlioyaona kama yako tofauti, basi ni makosa ya kibinadamu. Mungu awabariki sana. Asante. Baada ya hapo nasema kwamba tuna zawadi kwa ajili ya vijana wetu hawa. Kama tunavyoiona, tuna zawadi ndogo sana, lakini kwenye mioyo yao itakuwa kubwa na mbele za Mungu itakuwa kubwa. Maanake haitasaidia sana kama tukatoa zawadi kubwa sana, lakini mbele za Mungu isikubariki. Tunaomba ikubariki hata mbele za Mungu. Basi ninaomba mhusika ambaye tumeandaa kwa ajili ya kulisema hili, naomba uje hapa tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Hii yote ni kwa sababu ya wewe uko shikani, wewe hujaoa, wewe dabo, wewe single, wewe single wewe. Habari jamani. Jamani, nadhani sisi ni wawakilishi. Tuseme nyinyi huko wote ndio wanakamati, lakini sisi mmetutuma tuje tuwakilishe. Tuseme tunawashukuru sana kama sisi kamati, kama sisi washiriki tuseme, au watumwa. Pia nyie kama mabosi wetu, Bariki huyu ni mwenyekiti lakini pia ni mtumwa. Hawa huku ndio wanakamati, yani hawa ndio mabosi. Umeelewa? Kwa hiyo make sure, yani angalia hawa watu waliokuja, yani wameacha usingizi, wameacha kila kitu kwa ajili yako. Kwa hiyo ukiangalia kama ni zawadi, yani hii ndio bonge la zawadi yani.
Peni vigelegele katibu.
Yaani hata saizi ikikutoa 10,000 napotea. Unielewa? Lakini kitu walichofanya hawa watu, cha kwanza mioyo yao inafunguka kuachia wewe maisha yako yawe moto.
Peni vigelegele vizuri katibu.
Lakini kwa kuwa tuko mbele na wakati na tuseme hivi, kama hiyo zawadi hii kubwa ndio hiyo, lakini pia zawadi ndogo ambayo tumeweza kuiandaa, tumetumwa na hawa watu iseme, hawa watu wote ni kiasi kidogo tu cha pesa ambacho ni 1,400,050.
Milioni 1.
Na hii pesa tumeingiza kwenye benki tayari, listi yake tunayo hapa, naomba tukukabidhi. Mwenyekiti wa mapambo uko wapi? Jamani, mimi ni katibu. Kwa kama mnaona umekunywa vizuri, umefanya nini, maana yake mambo yameratibiwa hivyo. Mlinituma niseme nifanye hivyo.
Na vinywaji vingine vipo sita sita tena mnavyoondoka eti. Kabisa basi.
Pongezeni kamati kwa vigelegele vizuri, wanakabidhi milioni 1 150,000. Yes. Asante studio.
Lakini bila kupoteza muda naomba nirudishe kwa bosi mkubwa ambaye ni kibarua mwenzangu na yeye afu tumetuma nyinyi. Kibarua mwenzangu, naomba chukua maiki.
Mtumwa
Asante katibu wangu ambaye ndiye alikuwa kibarua mkuu wa kuandika andika.
mdogo.
Kwa kweli bila yeye wacha mimi niseme mengi. Lakini pia zawadi ya mwisho kabisa na ya pili, hawa jamaa jioni saa 11 wataenda pale Songwe na kwenda Dar es Salaam kwa ndege. Ndio wataenda kwa ndege, na hiyo tiketi tumeambiwa tuchukue NMB asubuhi kesho. Mungu awabariki sana. Haleluya. Mimi nimesema ni mzee wa kanisa wa makanisa yote. Asante MC kwa utukufu wako.
Ukimchukua mwenyekiti kibarua mkubwa na katibu kibarua mdogo wanafanana. Wapongezeni kwa makofi mazuri na vigelegele kamati yetu nzito ya maandalizi. Lakini sambamba na hilo, vijana wenu wanayo alama ndogo ya kuwashukuru wanakamati. Mtaalamu wa keki waletee lile bumuda la kwenda kulitafuna kesho. Maharusi wangu ninaomba mkabidhi mwenyekiti apokee kwa niaba ya kamati. Studio.
Oh, papa, asante. Kweli wewe ni Mungu.
Wapi vigelegele wanawake?
Papa, asante.
Wapi vigelegele? Kibarua amepiga magoti.
Kama una kasule lazima utulie, ujivunie, ubangaize. Baada ya kazi lazima utafute, uburudike, jiachilie.
Asante studio.
Ila usisahau.
Baada ya kazi lazima upate chochote. Kibarua mdogo katibu alipoona kibarua mkubwa amepiga magoti anapokea, na yeye akaja kupokea ili wagawane. Lakini pia mheshimiwa mwenyekiti na kamati yako, maharusi hawa wanazo tena zawadi kwenu za kuwashukuru. Ninaomba zawadi ya kwanza maharusi wamkabidhi mwenyekiti. Studio, zawadi ya kwanza wakabidhi maharusi.
Oh, papa, asante. Kweli wewe ni Mungu.
Bariki na mke wako mkabidhini mwenyekiti. Mwenyekiti sogea.
Papa, asante. Kweli wewe ni Mungu. Kama una kasule lazima utulie, ujivunie, ubangaize.
Wapi vigelegele wanawake?
Baada ya kazi lazima utafute, uburudike, jiachilie.
Katibu, katibu, baada ya kazi lazima uburudike.
Ila usisahau
Mwenyekiti mapambo,
sema asante. Kweli yeye ni Mungu.
mwenyekiti mapambo,
Tena si hatia, spend your money, sema asante. Kweli yeye ni Mungu. Hata ukikosa, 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 yeye sema asante.
mwenyekiti chakula. Hata ukikosa sema asante. Mwenyekiti chakula,
Na ukipata, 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 yeye sema asante.
mwenyekiti chakula,
Kweli wewe ni Mungu.
mwenyekiti usafiri, usafiri, mwenyekiti vinywaji, vinywaji. Tumeahidiwa vinywaji sita tena tunapotoka. Mwenyekiti mapokezi na ulinzi, ulinzi na usafiri, mapokezi na ulinzi, I mean.
Asante studio. Chezeni kwenye kapeti jekundu. Zawadi nyingine muhimu, baba ambaye umekuwa ukiwaombea na utakuwa ukiendelea kuwaombea na kuwatunza, kutoka kanisa letu Waters Life kutoka pale Tazara. Nikukaribisha pia mchungaji aweze kupokea zawadi kutoka kwa vijana wako. Kabisa zawadi hiyo ya mchungaji, twende. Mapambo, twende. Amen. Tunza hazina, benki isiyokuwa na jengo. Wapeni vigelegele kamati tafadhali. Amen. Tunaenda. Maruhusu wangu kwa heshima naomba mkae. Mheshimiwa mwenyekiti na kamati yako, kabla hatujawatoa, ninaomba kwa heshima kubwa niwalete watendakazi wa usiku wa leo. Mwasikie wana lipi la kuambia wanakamati. Watendakazi wote wa usiku wa leo, kiongozwa na mimi MC mtoto wa mfalme, Mama Majoka Catherine, Kiando Clear Image, Furaha Sanga, 3G Saloon. Naomba mje tafadhali. Studio, walete watendakazi wote wa usiku wa leo. Njooni watendakazi. Vigelegele kwa watendakazi wa usiku wa leo basi. Amen, tuendelee.
Walizoea kukuona.
Mheshimiwa na kamati pamoja na wajumbe wote na wageni waalikwa wote, sisi ndio watendakazi wenu usiku wa leo ambao mliona inapendeza muweze kutuwezesha maisha yaweze kuendelea. Tunaye dada yetu Furaha Sanga ambaye ametupambia ukumbi na kutuandalia keki. Ninaomba tumsikilize.
Bwana Yesu asifiwe. Wageni waalikwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Furaha Sanga, nampenda Yesu, nimeokoka. Napenda kuwashukuru sana wanakamati kuniteua nifanye kazi ya bwana harusi na bibi harusi wa jioni ya leo. Nasema Bwana Yesu awabariki sana sana, cha kuwalipa sina, ila Mungu wa mbinguni atawabariki.
Nipeni makofi mazuri na vigelegele. Tunayo kampuni ambayo itatuhudumia chakula siku leo. Naomba tuwasikilize Mama Manjoka Catherine.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama kwa niaba ya meneja Mama Mwanjoka. Tunapenda kuwashukuru wanakamati kwa kutupa ajira jioni ya leo. Mbarikiwe sana.
Amen. Tunaye dada yetu 3G Saloon anayepatikana Uyole, aliyepamba maharusi wetu mpaka unaona wanang'aa, wanapendeza, wameguswa guswa, lakini bibi harusi bado wanang'aa. Naomba tumsikilize.
Asante sana MC. Maharusi wamependeza hawajapendeza? Asanteni sana, nawashukuru kamati ya maandalizi ya Mzee Mwaipungu. Nawashukuru sana kwa kuniteua, manake saluni ni nyingi, lakini bado wakajua kwamba naomba tumchague Mama 3G afanye kazi. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Hata siku nyingine naomba mniteue. Asanteni sana.
Tunaye mkurugenzi na mmiliki anayechukua picha zinazoongea na zisizoongea, si mwingine ni Kiando Clear Image. Naomba mkurugenzi tukusikilize basi kidogo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Kwa jina tunaitwa Eric Kiando, tuko karibu hapo sokoni. Tunashukuru wajumbe wa kamati na waliotoa mchango kutuwezesha kufanya kazi hii jioni ya leo. Asanteni sana.
Mwisho kabisa ulikuwa na mimi MC mtoto wa mfalme Hebron Sanga ninayepatikana hapa hapa tulipo. Kipekee wanakamati pamoja na wajumbe wote wa kamati tunawashukuru kwa kutuinua hata sisi ambao tuko chini. Mungu awabariki sana. Lakini pale penye mapungufu, sisi ni binadamu, tunaomba muweze kuendelea kutuombea, siku nyingine tusitembee katika kiwango cha mapungufu. Tulikuwa na mziki wa Esa Ufungo anayekwenda kwa jina la Nyafungo Music Entertainment anayepatikana hapa Uyole. Tulikuwa na DJ Abdul, DJ Koboko, DJ White. Punga mikono pale ulipo mdogo wangu. Mpeni vigelegele vizuri, ametupa raha usiku wa leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mungu awabariki. Bariki. Asante kwa kuoa. Sisi tumepata neema ya kuonekana mbele za watu. Mungu awabariki sana. Karibuni kwenye chama kinacholipa, chama cha kuachiwa ushuru mezani baba anapoenda kazini asubuhi. Studio, ninaomba mpe mwenyekiti usafiri pamoja na watendakazi tukiwa tunatoka na tayari tukiwa tunaendea meza ya chakula. Nichomba Abdul itoe kamati ya twende. Wapeni vigelegele kamati. Wapeni vigelegele vijana hawa wanatoa shukrani kwa wazazi wao. Asante studio. Ninaomba kwa kumheshimu Mungu tulie pale ulipo na ufumbe macho tumshukuru Mungu kwa ajili ya chakula kizuri alichotupa. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mungu uliyejaa neema na rehema, asante kwa upendo wako mkuu ambao umeuthibitisha katikati yetu. Asante Bwana kwa kuwa ulikuwa nasi toka kuanza kwa hafla hii mpaka saa hii tumeendelea kuona mkono wako. Tazama Bwana Yesu, mbele yetu kuna chakula kizuri ulichotupa. Tunaomba ukibariki, ukitakase. Chakula hiki kikawe cha kufaa katika miili yetu. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Basi andaa tumbo lako kwa ajili ya kushiriki chakula kizuri kilichoandaliwa na Mama Njoka Catering. Niombe kamati ya chakula, baada ya kuinua tu misafara muhimu, itaendelea kuinua watu. Bariki pamoja na mkeo, elekeeni kwenye meza ya keki. Kuna supplies pale, Bariki na mkeo, elekeeni pale. Abdul basi. Asante studio. Mbele yenu kuna tunda bora lenye kiwango aina ya apple ambalo limeandaliwa na kampuni iliyopamba pamoja na kutuandalia keki usiku leo. Kamateni apple kalishani, ikiwa ni ishara ya kufungua menu ya usiku leo. Twende.
Nimekuchagua wewe uwe wangu. Safari ndefu ya mwanadamu, maisha na mapenzi, mke au mume, mara moja hubahatika maishani mwako kumpata mtu fulani ambaye huwa ni maalum kwako, kipenzi cha moyo wangu.
Twende Bariki na mkeo. Wapeni vigelegele vizuri maharusi wetu usiku leo. Twende.
Kwa kiasi kikubwa nimetambua na kuamini kuwa kukutana kwetu ni mwanzo wa kutimia kwa ile ndoto yangu ya siku nyingi, kwani pendo letu linakuwa kulingana na wakati.
Wapongezeni maharusi wako usiku wa leo. Wapi vigelegele wanawake msio na wivu. Mwambie mkeo umemchagua yeye. Mwambie mkeo Bariki. Amen, sema amen. Tutacheza sana baadaye. Na kesho saa 11 mtakapopanda ndege mtakapoenda mtacheza sana. Wadhamini wapokeni kwenye sahani. Tuwe tunaiendea meza ya chakula. Bariki, muda wa chakula kama umependeza kamera. Sasa shuti Bariki mdomoni. Shuti. Peni vigelegele tafadhali. Kumbe hata sisi wanaume tu tunapata tunapendeza. Twende tu tunaenda meza ya chakula kwa mwendo wa haraka. Bariki, kamata mkono mkeo. Twende kwa meza ya chakula. Twende. Mama, sisi mnafuata. Mimi niliye dhaifu.